Tunaanza na taarifa zetu kubwa na hapa nchini Tanzania, kubwa zaidi ni kuhusiana na uzinduzi ambao umeweza kufanyika siku ya jana, uzinduzi wa treni inayotumia umeme ya SGR. Tulimshuhudia Mama Kizimkazi Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi akishirikiana na viongozi mbalimbali wa taifa hili kuhakikisha kwamba wanalifanikisha jukumu hilo. Safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma alikuwa ni sehemu ya safari hiyo na watu kadhaa ambao waliweza kupata nafasi hiyo, na moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ni kuhusiana na lengo hasa la kama nchi kuona umuhimu wa kuwa na treni ya kisasa inayotumia umeme, yani treni ya SGR. Tumsikilize hapa mama akiwa ndani ya treni hiyo kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Dodoma.
Madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade Tanzania na nchi jirani. Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi tu mengi ya mizigo, tapakia mizigo, tapakia mafuta, kusafirisha mafuta kutoka sisi huko, si ndio tunajidai na bandari yetu.
Yes.
Mizigo yote ya ili eneo inashushwa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa sasa rahisi kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Malori. Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao
itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, wa shift sasa waende upande huo. Itakuwa affected kidogo bila shaka. Hiyo hapo.
Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Angalau ipakwe pakwe rangi basi ibadilishwe viti.
Ndio. Train hii pia sasa hivi kwa Afrika Mashariki ndio ndefu na kilomita nyingi. Tuko kwenye kilomita
Tukimaliza mpaka
Lakini kwa sasa hivi ni kilomita 541.
Yes, mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma. Sifikiri kuna train nyingine Afrika Mashariki ambayo ina urefu kama huu. Nafikiri inaisha kwenye
Sina hakika ile ya Mombasa Nairobi Okay.
ni 492. Kilomita 492.
So yetu ni ndefu na faster.
Fast. Okay, kwenye speed Na hapa bado hatujafungua Full speed.
Ni faster. Bado hatujafungua full speed.
Kweli, lakini Ni kabisa.
Tukifungua full speed ni faster.
Lakini mama ni kitu kikubwa sana kwenye miradi.
Yes.
Taarifa hiyo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanyika na mara baada ya uzinduzi huo kulikuwa na mambo mengi kweli mazuri ya kuvutia. Nafikiri tukianza kutazama kwenye kurasa za magazeti tutakutana nayo na tutayazungumza kwa kina zaidi. Lakini sasa tuelekee kule nchini Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba nchini Kenya kisa cha kwanza cha ugonjwa wa homa ya nyani kimeripotiwa. Mwanahabari wetu Hamza Msaji amefuatilia kwa kina na kutuandalia taarifa hiyo.
Serikali nchini Kenya imethibitisha kisa cha kwanza cha ugonjwa wa homa ya nyani maarufu mpox katika eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo. Virusi hivyo vimegunduliwa kwa mtu aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kuelekea Rwanda. Wizara ya Afya imesema msongamano mkubwa wa watu kati ya Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki unaleta hatari kubwa ya kuenea kwa ugonjwa huo katika eneo hilo. Aidha, katibu wa Wizara ya Afya Mary Muriuki amesema kuwa wizara hiyo inashirikiana na serikali ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo unazuiwa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, wasiwasi unaongezeka kuhusu kuenea kwa aina mpya na hatari ya ugonjwa huo katika eneo la Afrika Mashariki ambapo maambukizi yameripotiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na nchini Jamhuri ya Afrika Kati. Ugonjwa wa homa ya nyani unaambukizwa kwa kugusana ngozi na mtu mwenye ugonjwa huo kupitia mate pale mtu anapohoa, dalili zikitajwa kuwa ni pamoja na upele wa ngozi, vidonda mdomoni na sehemu za siri. Hamza Msaji, IAA TV.
Ni muda sahihi sasa wa watu barani Afrika kuchukua tahadhari kutokana na ugonjwa huo kuwa tishio na hatari zaidi. Awali tulisikia kwamba ilianzia kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sasa hivi tunasikia kwamba Kenya imeripoti kisa cha kwanza na ni kati ya mataifa ambayo huwa tuna mwingiliano mkubwa sana. Watu wanafanya sana movement kutoka Kenya kuja Tanzania, kutoka Kongo kuja Tanzania. Kwa hiyo tahadhari zaidi ziendelee kuchukuliwa. Kiongozi wa zamani wa Guinea Dadis Camara amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kutokana na makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu. Zaidi na Daniel Emmanuel.
Mahakama nchini Guinea imetoa hukumu.
Ya kifungo cha miaka 20 jela kwa kiongozi wa zamani Musa Kamara kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu baada ya kesi hiyo ya kihistoria kusikilizwa katika mahakama ya jinai nchini humo kuhusu mauaji ya watu 157 na wanawake kadhaa kubakwa mwaka 2009 katika mkutano wa kisiasa. Washtakiwa wengine saba wamehukumiwa kifungo cha maisha gerezani na wengine wanne wameachiliwa huru mwishoni mwa kesi hiyo iliyosikilizwa kwa zaidi ya miaka 2, ambapo wanaharakati wa haki za kibinadamu wamepongeza hukumu hiyo. Maafisa wa usalama wamekuwa wakipelekwa kwa wingi katika kesi hiyo iliyosikilizwa, kesi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na familia za waathirika kwa takriban miaka 15. Licha ya hukumu hiyo, mahakama pia imeamuru waathirika walipwe fidia kuanzia milioni 200 hadi bilioni 1.5. Daniel Emmanuel, IAA TV.
Ubelgiji imekaribisha makubaliano ya kusitisha mapigano kutoka kwa waasi wa M23 ambao wameendelea kutishia hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ubelgiji yakaribisha makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Kinshasa na Kigali katika mzozo uliopo kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda huko Kivu Kaskazini. Tangu mwisho wa mwaka 2021, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wamekuwa wakipigana katika mkoa wa Kivu Kaskazini, ambapo sehemu kubwa ya eneo hilo liko mikononi mwa waasi. Aidha, Rwanda imesema mpango wa usitishwaji mapigano utasimamiwa na kamati maalum iliyoundwa awali kwa ajili ya kushughulikia mzozo huo. Takriban miaka 2, diplomasia ya Ubelgiji imekuwa ikiitaka Rwanda kusitisha msaada wowote kwa M23 kama ilivyotaka kumalizika kwa uhusiano wowote wa makusudi kati ya mamlaka yoyote ya Kongo na kundi la waasi wa Kihutu linaloundwa na baadhi ya wahusika wa mauaji ya Watusi mwaka 1994 nchini Rwanda. Salmin Masare, IAA TV.
Shambulizi la ndege isiyo na rubani imelenga kambi moja ya jeshi wakati ambao mkuu wa majeshi wa Sudani akiwa ziarani. Ana Shayo na taarifa hiyo.
Shambulizi la ndege isiyo na rubani wakati wa ziara ya mkuu wa jeshi la Sudan, Jeneral Abdel Fattah al-Burhan, limelenga kambi moja mashariki mwa Sudani, eneo ambalo limeepushwa na vita vilivyoikumba nchi hiyo kwa muda wa miezi 15. Mwishoni mwa mwezi Juni, wanamgambo wa RSF walitangaza kwamba wamechukua udhibiti wa kambi ya jeshi katika mji mkuu wa jimbo la Sennar, kusini mashariki, huku wanajeshi hao wakidhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu wa Khartoum, jimbo la Al Jazira, Darfur pamoja na sehemu kubwa za Kordofan. Kulingana na kamati za misaada za ndani zimesema watu 65, wengi wakiwa watoto, wameuawa katika eneo hilo wakati wa milipuko ya mabomu ya RSF. Vita hivyo vimewalazimu zaidi ya watu milioni 11 kukimbia makazi yao na kukimbilia katika maeneo salama ndani na nje ya nchi, na pande zote mbili zimeshutumiwa kwa uhalifu wa kivita kwa kuwalenga raia kimakusudi na kuzuia misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan imetangaza kutaka majadiliano kabla ya kujibu vyema mwaliko wa mwezi Agosti huko Geneva kwa nia ya kusitisha mapigano hayo. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Ni taarifa yake Jacqueline Mbawala na sio Anashayo kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Lakini kwa taarifa hiyo tunafika tamati ya zile habari tano kubwa barani Afrika na